Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Karima Story amembamba ZARI.
Kama kawaida yake bana.
Tumekuletea bwana moja kati ya story kwamba kuna video hivi ambazo zilikuwa store za Tiffah na Nillan ambazo walikuwa wanafungwa fungwa vitambani na baba yao na nini na vitu kama vile, au sio?
Yep. Mama yake anasema Tiffah unapenda kuonekana katika muonekano wa kitomboi. Nasema ya. Kama kawaida yake asemage nini ni ya. Kwa sababu anapenda kuonekana katika muonekano ule.
Watu mtoto mwenyewe hatajui kuongea.
Mtoto alikuwa amevalishwa babake amemvisha cheni la simba. Na mtoto yule mwingine anavalishwa tena cheni nyingine. Alafu naambiwa zile cheni za gharama sana ndugu yangu, ni hatari sana.
Tayari
Milioni 50 cheni moja.
unaweza usinunue mpaka wanakufa.
Cheni moja milioni 50. Alikuwa amevaa Tiffah.
Ambao sasa wana nyumba, nijenge nyumba.
Yani milioni 50, alafu na Nillan ni milioni 100, kwa 150. Kwa ndo hatari, ni moto.
Sasa Karima Story bwana akawa amepata hiyo video, amekuja na kuandika kwamba najiuliza kila safari ya Diamond aliyekuwa anaenda ZARI the Boss Lady alikuwa nyuma, kwani yeye ni mtoto?
Kwamba anajiuliza kila sehemu. Wale si unajua wote ni wageni. Mimi naweza nikamtetea ZARI kwamba wale wote walikuwa ni wageni, alafu watu wamekuja
Sasa Karima Story anasema mimi najiuliza kila safari ambayo Diamond alikuwa anaenda ZARI the Boss Lady yuko nyuma, kwani na yeye ni mtoto au ndo abiria chunga mzigo wako?
Kama alikuwa anamchunga Mondi asije kaenda, asije akapita kona, au anachunga watoto
Unaweza kashangaa Mondi amefika Ujerumani na watoto.
na watoto. Anamwambia sasa ZARI ondoka tu, maana mimi sitorudi. Unasema ondoka, afu anakata na simu. Anaanza kutoa machozi. Mama unaona alichonifanyia, unaona alichonifanyia. Nikija nikawakataa. Mtasemaje? Kwa ndo hivyo bana.
Huyu hapa shabiki akasema kwamba hujazaa, tulia wewe, choko mkubwa, ushuzi wewe.
Hajazaa.
Kalima ushuzi.
Acha kuongea ongea sana maana hata hujui uchungu wa mtoto.
Huyu anasema kwamba na sisi wanaume tumekuwa wambea, sijui kwa nini wakati yule dada yupo nilikuwa siwashi bando.
Alikuwa hawashi.
Nilikuwa
Siishiwi au siwashi?
siishiwi bando.
Maana huenda alikuwa hivyo.
Anasema kwamba na sisi wanaume tumekuwa wambea, sijui kwa nini wakati yule dada yupo nilikuwa siishiwi bando.
Kwa maana yake alikuwa anataka endelee kufuatilia. Kwamba ZARI kipindi yupo mimi kwa kila muda nipo online.
Ina maana mimi nimekuwa mbea.
Alikuwa anajishangaa sasa hivi kidogo bando haweki. Huenda ZARI alikuwa na nyota, maana yake anapata hela ya bando. Kwa hiyo aendelee kuwepo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe ulikuwa Instagram ukingoja clip posti, hapo vipi?
Nani alikuwa Instagram?
Si Karima Story.
Okay.
Alikuwa Insta anangoja clip posti.
Anangoja clip wa posti.
Huyu mwingine akasema kwamba kwani ni vibaya kufuatana na watoto wako? Akaja akamwambia mwambie. Kwa kwamba hujawahi kuwa na akili Karima Story. Kwa sababu kwamba hiyo ni familia ya baba, kwamba hiyo ni family baba mama na kwamba hiyo ni family baba mama na watoto. Hiyo ndio sababu wanafuatana kila kona.
Kweli. Hata mimi naweza kumtetea hivyo. Kwa sababu wale ni wazazi, hasa watamwachaje mama? Alafu nyewe waenda wapi?
Alafu wote ni wageni.
Alafu wote ni wageni. Alafu nitakuwa wote wa enjoy watoto, enjoy Tiffah. Tiffah itakuwa enjoy na babake, enjoy na mamake. Anaona wote kwamba geuka huku anakutana mama, huku baba. Fresh. Sasa Karima Story tu nasema tu ndio hivyo, ashaamua tu kumwandama.
Umeingia sawa kwamba baba akikubali mtoto wewe ni nani umkatae? Kwamba baba akikubali mtoto wewe ni nani umkatae? Then kumbuka wewe ni mwanamke, malipo ni hapa hapa duniani. Mbona wewe umetoka nje ya mada kabisa?
Yaani anaongelea vitu vingine.
Yani anaongelea masuala ya kukataliwa mtoto tena.
Kwamba mambo ya kukataa mtoto, kwamba baba akamkataa, lakini sisi hata tuongelee hayo mambo hayo.
Hawa ndo wanachanganaga na mada.
Ndio mtu
Hawa ndo hata tungezaga wapo hao.
anatoka
Unamkuta mbona mnaongea tofauti na kichwa cha habari? Wewe jamaa wewe.
unakuta mtu akatoka usingizini ameingia Insta moja kwa moja akakutana akachanganya mada. Umeona? Lakini ndio hivyo, tutafanyeje sasa? Ndio tunaishi nao hivyo hivyo wote tunaburudika kama kawaida.
Kwa sababu wote ni
Wote ni Watanzania, huwezi kuwakataa.
Watanzania wenzetu.
Wote ni sisi ni wamoja.
Sisi ni ndugu.
Kweli.
Pili tupendane.
Kweli.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba Mwacheni mama wa watu. Kunasema kwamba da, unakuaga na ujasiri wa kuandika hivi kwa sababu hujazaa. Tulia, utajuta baadaye ukishakuwa mama.
Wanatishaga watu kwa sababu hujazaa.
Unakuaga na ujasiri? Tulia.
Yaani wanakuwa na vitisho ambao wana watoto. Hivi mnajua nyie leba nyie?
Acha.
Kwa unajua uchungu wa leba wewe?
Acha.
Sasa na sisi tuna machungu yetu, unajua machungu ya kupata pesa.
Ya kuingia kwenye duara.
Unaingia kwenye kisima, unachimba kisima.
Unapasua miamba.
Unapasua miamba.
Pasua mawe.
Unajenga mitaro ya lami.
Unajua uchungu wa kutafuta mkaa polini.
Hatari sana.
Niuze ili nipate hela.
Alafu unaanza kusema uchungu wa leba.
Biashara haramu lakini mtu unapambana.
Umebeba beba mkungu wa mleba, uchungu ajifungue leba. Si tuzingue sisi. Na sisi tuna kazi zetu bana ngumu. Zaidi ya hiyo.
Umeingia sawa kwamba yani na bado utatafuta sana clip za Mondi ili uposti account yako iwe trending. Na siku hizi aposti kitu hovyo, utakomaje?
Kaya mastori natishiwa na bado utaposti sana.
Mwingine akasema kwamba unataka saa gani au miwani hereni ni cheki au ni tangazo. Kwa kwamba hawa watoto bado wadogo na washamzoea mama yao, wanampenda baba yao, ila na mama yao awe pembeni.
Wanampenda mshua,
Kwamba washamzoea mama yao, wanampenda baba yao, lakini pale ambapo mama yao pembeni.
Wanampenda babao, yupo Na utakuwa wote wawepo.
Hivi ni kweli eh?
Kawaida kabisa.
Unaweza kukuta ile furaha yote ya Tiffah ni kwa sababu mama yake anamuona.
Namuona mama, anamuona baba. Yaani anampenda baba sana ila akiwepo na mama. Endapo mama hayupo, unajikuta tena upendo kwa babu unapungua.
Okay.
Ndio maisha yalivyo.
Kwa sababu kwamba Kiingereza cha watoto kilikuwa kinamsumbua Diamond, ndio maana ZARI alikuwepo.
Watu wana mambo kwamba Kiingereza ndio kinampiga chenga. Ikabidi sasa twende bana, mimi wanakuwa wanachanganya bana kuongea wakati mwingine bana wananivuruga vuruga, wanaongea si madibu, sielewi nini. Kiingereza gani hicho kigumu?
Huyu hapa anasema kwamba ZARI anti stupid, she knows hiyo familia inaweza peleka Nillan for DNA test without informing her. She has to go everywhere they go.
Watu wanafikiri nje ya box yani.
Kiangalia kama kapuni.
Mtu anajiongeza tu yani hapa itakuwa ni hivi. Yani ndo wale mnafanya mtihani swali imewachemsha karibia darasa zima, afu anaibuka kimoja kinara anafikiria nje ya box. Kwamba yeye alichofikiria kwamba walihisi ZARI akiwaacha watoto mmoja anaweza kanyoka nao mpaka hospital. Piga nini mtoto, tajia majibu kesho. Alafu anageuka. Sasa watoto wale wajanja wanaweza kama tumeenda hadi hospitali. Sasa ndo atakapomjua ZARI ni nani.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba why would they need a DNA test? Akaja akamwambia kwamba they are suspecting Nillan is not theirs. Huyu akamwambia kwamba did they tell you that? Akasema yeah, I communicated with one of them.
Watu wanajikubali kwamba walikwambia ndio niliwasiliana na mmoja wapo.
Akaniambia Nillan wanamstukia sana.
Tuliongea na mmoja wapo. Unazijua damu za Diamond wewe? Au tukuleta hapa lazima mtu mzimie.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.